Some good news there. Now, moving on, despite sitting on vast mineral deposits, many residents of West Pokot County continue to live in abject poverty, a painful reality that locals attribute to years of exploitation by powerful middlemen and lack of direct benefit from their natural resources. Now, to address the situation, the Artisanal and Small-Scale Miners Association of Kenya, ASMAK, is planning to put urgent measures in place to ensure that local communities gain tangible benefits from the mineral wealth around them. Association Chairman Dr. Oketch Salah emphasized the need for structured mining systems that prioritize community welfare over profit-driven intermediaries.
So kanyona ayo ngo takepkana.
Nikija mtakuwa mnafurahi tu. Ukienda kule mashinani unakuta wanauza dhahabu kwa bei nyingine mbovu sana. So haya yote tutakuja kuyamaliza. Wana lose almost 30-40% of the value of gold, na ni very unfortunate. Hayo mambo yote yatakuja kuisha, manake tunapofungua kule tuta make sure wanaweza kuja kuyaleta yale dhahabu na waweze kuyauza kwa bei yale inaelekea na almost ya bei ya dunia ya London Stock Exchange, ya London Stock Exchange ya dhahabu na New York na Hong Kong. Price tutakuwa tunaenda na national price so that either inapunguza kwa $1 kwa chini ya hiyo inshallah.
Pia tunashukuru mandugu zetu ambao wametutembelea siku ya leo kwa kutusaidia pia tuweze kupata hata SHA ili tupate matibabu, na tunashukuru hata rais wetu William Ruto Samoei kwa sababu ametujali kama wakaaji wa West Pokot. Tungependa pia kuambia watu wetu ya kwamba wakati mambo kama haya yanatokelezea, tunafaa tukuje turegister pamoja, tukae pamoja, tufanye maneno ya cooperative pamoja ili tuende mbele, ili tuone maana ya hizi resources ambayo Mungu ametupea kwa hii wakati.
Now, the government says all pending dues